Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Waziri wa Habari na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amefanya ziara katika ofisi za JamiiForums kwa ajili ya kuona ufanyaji kazi wao. Akizungumza baada ya kuwasili katika ofisi hizo, Nape Nnauye amesema lengo la kutembelea ofisi hizo ni kuona ufanyaji kazi kama jukwaa ambalo limekuwa likileta pamoja sauti za wananchi, ambalo limekuwa ni kwa lengo la kuwasaidia kupata taarifa. Kuhusu umuhimu wa wananchi kupata taarifa, Nape amesema serikali inaamini jamii yenye taarifa na kuongeza kuwa jamii inayopata taarifa inafanya kazi na maamuzi. Hivyo jukwaa la JamiiForums limekuwa ni jukwaa muhimu sana kwa watu kupata taarifa na kuahidi pia serikali kulitumia jukwaa hilo kuwafikia wananchi. Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea jijini Dar es Salaam.
Lengo la ziara yangu moja ni kuona jinsi wanaofanya kazi. Wao wametengeneza jukwaa kwa ajili ya kuzileta pamoja sauti za Watanzania, na kama mlivyosikia wako karibia Watanzania milioni 3 wanaingia kwa wakati mmoja kwenye jukwaa lao. Hawa ni watu wengi sana, na sisi tunaamini katika jamii yenye taarifa, jamii ambayo inapewa taarifa na inafanya maamuzi kwa kuzitumia taarifa wanazopewa. Kwa hiyo JamiiForums kwa miaka mingi wamekuwa ni jukwaa ambalo linawapa jamii yetu taarifa, lakini pia tunadhani sasa ni muhimu na serikali tukaitumia jukwaa hili na sisi kuwafikia hao Watanzania. Kwa hili la kwanza kubwa kuona shughuli zao, lakini wanafanya mambo mengi sana, wamekuwa jicho la serikali mara kadhaa. Wanakwenda wanaona tatizo, jamii inaona tatizo, inatumia jukwaa la JamiiForums kulieleza tatizo, na sisi tunalichukua kutokea pale na kulifanyia kazi. Lakini mambo mawili makubwa mengine ambayo ni ya muhimu sana. La kwanza, wameamua kutoka Tanzania kwenda nchi zingine za Kiafrika. Jambo hili zuri sana. Wanaanzisha ofisi Afrika Kusini na maeneo mengine. Tunajivunia kama Tanzania kwamba kumbe tunaweza kutengeneza jukwaa na tukalipeleka kwa nchi zingine. Nimeona jinsi Wakenya wanavyoshughulika na jukwaa hili, Wanyarwanda na watu wengine, na inawezekana ikawa ni jukwaa kwa ajili ya bara la Afrika na pengine ni jukwaa la kutuleta pamoja. La pili, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na watoa huduma tumejenga miundombinu mingi sana ya mawasiliano. Tumefikia zaidi ya asilimia 90 na kitu. Changamoto tulionayo ni kwamba vifaa vya mawasiliano vinavyotumika ni vile vifaa vya kizamani kidogo, vinaitwa vya kitochi, vile vidogo, viswaswadu. Asilimia karibia 70 ya Watanzania bado wanatumia viswaswadu. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wao wa kupata vifaa vya kisasa ni mdogo, gharama yake ni kubwa. Sasa tumekuwa tukitoa wito kwa wadau kushirikiana na serikali kuwekeza kwenye upatikanaji wa smart devices, simu janja, kwa bei ambayo ni rahisi. Nimefurahi wao tayari sasa wana mpango na wametuahidi ndani ya miezi 9 ijayo wataanza kuzalisha karibia vya mwanzo ni karibia 10,000 milioni 10 ambavyo vitakuwa na gharama ndogo kabisa ya kuanzia 50,000 na kadhalika, ambao tunadhani kwamba itakuwa ni suluhisho zuri, kwa sababu sasa watachangia kwenye ule uwekezaji wa serikali wa miundombinu ya mawasiliano. Hawa sasa wakiwawezesha Watanzania wa kawaida, mkulima, mwalimu, mfanyakazi wa kawaida kabisa kupata kifaa cha kisasa cha mawasiliano, maana yake ni kwamba watakuwa wameongeza thamani ya uwekezaji unaofanywa na serikali kwenye miundombinu ya mawasiliano. Kwa hiyo nimekuja kuwapongeza na kuwashukuru, lakini kikubwa kuhakikishia kwamba serikali ya Rais Samia iko pamoja.
Tunashukuru leo tumetembelewa na Mheshimiwa Waziri wa Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, na amekuja kwanza kuona tunavyofanya shughuli zetu, kuweza kuielewa taasisi kwa uzuri zaidi, lakini pia kuwaona watendaji na kuongea nao, na zaidi pia ameweza kujionea shughuli za JamiiForums. Pamoja na mambo mengine, tumemwelezea mikakati tuliyokuwa nayo ya sasa, kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, kuja na vifaa vya kidijitali kwa ajili ya kuwezesha Watanzania kuingia mtandaoni, lakini pia kumuonyesha teknolojia ya kumsaidia mwananchi kufichua baadhi ya taarifa ambazo angependa mamlaka zifanyie kazi. Mheshimiwa Waziri kwanza ameahidi Kwamba serikali itajitahidi kuwepo JamiiForums na kuweza kusaidia kero za wananchi zisikike na kuchukuliwa hatua na mamlaka husika. Lakini pia ameweza kuona namna Stories of Change, shindano la mwaka huu linavyofanywa kwa kushirikiana na wadau kulenga miaka 5 mpaka 25 inayokuja na kuweza kujionea namna jukwaa linavyojiendesha kwa ujumla wake. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Waziri ameipongeza JamiiForums kwa shughuli zake na kuahidi ushirikiano wa serikali na JamiiForums. Lakini pia tumeweza kumwambia sasa namna ambavyo sisi na wadau wetu tunapanga kumsaidia mwananchi, hasa wananchi wa vijijini, kuweza kutumia huduma ya mkongo wa taifa, huduma ya minara iliyojengwa kwa UCSAF serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia huduma hizi kuweza kutumia mtandao wa internet. Na sisi kama wadau kwa kushirikiana na wenzetu tunataka kutengeneza simu janja takriban milioni 10 ndani ya miezi 9 inayokuja, ambazo zitaenda kusaidia wananchi walio vijijini, hasa wanawake na vijana, kuja mtandaoni na kuweza kuona mazuri yaliyopo mtandaoni. Lakini pia vifaa hivi vitakuwa tayari vina maudhui ya hapa hapa nchini ambayo yamezalishwa, lakini ambayo yatawasaidia wakulima, yatawasaidia vijana walio mikoani kama wajasiriamali, lakini pia yatasaidia wengine kuweza kufanya miamala ya kifedha kwa kutumia simu. Kumbuka watu wengi kwa hapa mijini wamezoea kutumia miamala ya simu na wengine mpaka wamesahau kushika pesa cash, lakini kwa mikoani bado watu wengi wanaendelea kutumia pesa taslimu, kitu ambacho kinasababisha wengine kuibiwa. Lakini tunadhani pia Mheshimiwa Waziri pia ameweza kujionea jinsi ambavyo tunatoa elimu kwa umma kuhusiana na mambo ya usalama wa mtandao na matumizi bora ya mtandao, na tumemweleza namna ambavyo tunajitahidi kuwalinda watumiaji wa dijitali. Kwa ufupi, Mheshimiwa Waziri ametutembelea, lakini tunafarijika pia kwamba ametutia moyo kwamba kazi tunayoifanya serikali itaendelea kuungana nasi.